Rateno kwenye chumba cha ishara. Twende kazi. Ingawa mahakama ilimzuia spika wa seneti kuchapisha katika gazeti rasmi la serikali tangazo la nafasi ya kazi katika afisi ya gavana wa kaunti ya Meru hadi pale kesi hiyo itakaposikilizwa na kuamuliwa, spika wa bunge hilo ametangaza nafasi hiyo kuwa wazi. Mapema leo gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza alipata afueni baada ya mahakama kuu kusitisha uamuzi wa bunge la seneti wa kuidhinisha kubanduliwa kwake afisini na bunge la kaunti ya Meru. Mwanahabari wetu Vincent Oduor anaisuka taarifa hiyo ambayo tutakuwa tunaipakua katika muda sio mrefu, wakati ambapo tayari mabango yalikuwa yamejaa mitandaoni, watu wakimtangaza naibu wake Kawira Mwangaza kwamba yeye atachukua hatamu za kuwa gavana katika kaunti hiyo. Kumbuka hii ni mara ya tatu gavana Kawira Mwangaza wa kaunti ya Meru anafika mbele ya seneti kutathminiwa ufaafu wake katika kaunti hiyo baada ya ushahidi ambao ulitolewa hadi usiku wa manane mwendo wa saa 7, ambapo uamuzi ulitolewa na seneti, ambapo makosa matatu yalipigiwa kura moja kwa moja kumbandua Kawira Mwangaza. Vincent Oduor sasa na taarifa hiyo.
Gavana wa Meru aliye mashakani Kawira Mwangaza sasa amekimbilia mahakama kujinusuru baada ya Jumanne usiku wengi wa maseneta kupiga kura na kuidhinisha kuondolewa kwake na bunge la kaunti ya Meru. Jaji wa mahakama kuu ya Milimani Bahati Mwamuye aliidhinisha ombi la gavana kuwa la dharura na kuridhika kuwa linaibua masuala ya kikatiba, kisheria na ukweli ambao unaipa mahakama ithibati kuingilia kati mara moja kwa njia ya kutoa maagizo hayo. Katika ombi hilo, wakili wa Kawira Elias Mutuma aliomba amri hiyo kwa kuzingatia sababu nne. Miongoni mwao ni kwamba mashtaka hayo yalifanywa tarehe 21 Agosti mwaka 2024 saa 6:08 usiku, siku ambayo haikutangazwa kwenye gazeti rasmi la serikali kujadili hoja hiyo, kwamba seneti ilipiga kura katika masuala ambayo kwa kiasi kikubwa yanazingatiwa mbele ya mahakama na kuvunja sheria ya kutoingilia masuala yaliyo kotini, kwamba namna na kiini cha upigaji kura na uzingatiaji mzima wa hoja ya kumshtaki katika seneti ilizua wasiwasi zaidi wa kisheria na kutia doa uhalali wa uamuzi huo, kwani umeandikisha idadi kubwa zaidi ya maseneta ambao hawakupiga kura, ikiwa maseneta 14 waliopinga kura hiyo baada ya kunyimwa nafasi kujadili hoja hiyo. Na hapo mahakama ikakubali ombi la Kawira Mwangaza na kusitisha hatua yoyote ya kufunga mlango wa afisi yake, huku ikitaka seneti au mtu mwingine yoyote kutochapisha nafasi ya kazi ya gavana. Hata hivyo, spika wa bunge la seneti amechapisha nafasi hiyo kuwa wazi, akiashiria kuwa mkondo wa kumuidhinisha naibu gavana kuwa gavana huenda ukaendelea chini ya siku 10 zijazo. Kundi la jamii ya Wameru wanaoishi jijini Nairobi wamepongeza mahakama kwa kusimamisha kwa muda uamuzi huo wa seneti.
Tulikuwa tumeonelea mama amedhulumiwa na MCAs wetu. Kwa hivyo leo hii court vile mmeamua, sisi tunako na court na tunaomba president wetu sikilia akina mama.
Naomba wale walisapoti mama kwa sababu mama alileta ma evidence mingi pale, lakini saki asikuangaliliwa. Yake ili iliangaliwa ule mama alisalia kwa beseni. Kwani huyo mama Kawira ni daktari?
Kuondolewa kwa Kawira usiku wa kuamkia leo kumezua hisia tofauti katika kaunti ya Meru.
Kumpeleka mama nyumbani, hiyo ndio ilikuwa ombi letu, na tumewashukuru juu tulikuwa tumetaabika.
Kuwa mama sio kuwa utafanyia watu kazi. Usijipende kama wewe uko mama, fanya kazi kama wanaume. Kuna msemo inasema what man can do, women can do better.
Sasa kesi hiyo itatajwa tarehe 17 mwezi ujao, huku Kawira akijaribu kuokoa maisha yake ya kisiasa kupitia mahakama. Vincent Oduor, NTV.